Kuna mfano naweza kutoa Frank Kashonde. Mtoto kama Abby Chams, huyu msanii Abby Chams. Abby alikuwa anasoma ndio, lakini alikuwa anapenda sana mziki.
Ndio.
Kwa hiyo kule shuleni alikuwa pia anafanya music pembeni. Kwa hiyo wazazi wake wakanunua piano akaweka hapo nyumbani. Unataka nini? Violin. Akaenda akafundi, yani akawa anapata mafunzo extra ya kupiga piano na kupiga violin.
Anakosa, ndio. Kupiga, ndio.
Angalia alipo sasa hivi.
Kabisa.
Mpaka amekuja kuwa nominated kwenye moja ya wapo ya tuzo kubwa kabisa duniani za mziki.
Na sawa kabisa. Na ndio maana hata mzazi kama huyu natakiwa kumpongeza.
Ndio.
Kwa sababu wakati fulani tumekataliwa, watoto wamekataliwa kile kipaji walichonacho kwa sababu wazazi hawajatambua kwamba huyu mtoto ana kipaji hiki, namna gani tunaweza tukamuendeleza.
Ndio.
Kwa hiyo wakati fulani mwalimu shuleni anaweza katambua kipaji cha mtoto, lakini mzazi akasema huko anapoteza muda. Hapana, mimi nataka fanye hiki. Kumbe mtoto kipaji chake sio huko nako mwambia aende, ila ni huko.
Sawa sawa.
Lakini mzazi pia anampa mtoto maelekezo namna gani anaweza kuenda ili aweze kufikia ndoto zake za baadaye, na namna gani yeye kweli ni kipaji, kwa sababu wakati mwingine wanaenda kwa sababu ya peer groups, ile tunasema makundi, anafuata makundi, wanaimba na mimi nikaimba, wanacheza na mimi, lakini ukiangalia ukweli halisi yeye hayupo katika hizo fan. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine wazazi wanatumia pale kumrejesha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima kuwa makini, je, kweli kipaji anacho au hana?